Viwanjani usiku huu kwa dakika 30 tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kuwa nawe mpaka mwisho ni mimi Hashim Ibwe. Ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya JS Saoura ya Algeria umefanya Simba SC kuandika rekodi ya kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kuanza kwa ushindi na kuongoza kundi tangu kuanzishwa kwa hatua ya makundi ya mashindano hayo barani Afrika. Hii ni mara ya tano kwa timu za Tanzania kushiriki hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika, yani ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Lakini katika safari nne zilizotangulia hakuna timu ambayo aidha ilianza kwa ushindi au kufanikiwa kuongoza kundi lake angalau kwa wiki moja ya mashindano. Makala ifuatayo inapitia ufanisi wa timu za Tanzania kwenye hatua hiyo ya makundi.
Hatua ya makundi kwa mashindano ya vilabu barani Afrika ilianza mwaka 1997 na mwaka mmoja baadaye, yaani 1998, wawakilishi wa Tanzania Yanga Sports Club wakafuzu kwa mara ya kwanza.
Vipi?
Lakini hata hivyo, Yanga ambayo iliangukia kundi B sambamba na mabingwa watetezi Raja Casablanca kutoka Morocco, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Manning Rangers ya Afrika Kusini haikuanza kwa ushindi wala haikufanikiwa kuongoza kundi lake hata wiki moja katika wiki zote sita za mashindano. Katika wiki ya kwanza Yanga ilishika nafasi ya tatu baada ya sare ya nyumbani ya 1-1 dhidi ya Manning Rangers ya Afrika Kusini. Yanga iliendelea kubaki katika nafasi ya tatu ndani ya wiki ya pili ya mashindano, lakini katika wiki ya tatu ikaporomoka hadi nafasi ya nne na ikabaki huko hadi siku ya mwisho. Miaka mitano baadaye, yaani mwaka 2003, Simba ikawa timu ya pili ya Tanzania kufuzu kwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa na ikaangukia kundi A sambamba na Enyimba ya Nigeria, Ismailia ya Misri na ASEC Ivory Coast. Katika wiki ya kwanza Simba ilishika nafasi ya nne kundini kufuatia kichapo cha ugenini cha 3-0 kutoka kwa Enyimba. Mnyama akabadili upepo katika wiki ya pili na kushika nafasi ya tatu ambayo aling'ang'ania hadi siku ya mwisho. Baada ya hapo hatua ya makundi ikawa hadithi kwa vilabu vya Tanzania hadi mwaka 2016 pale Yanga ilipofuzu kwenye kombe la shirikisho. Yanga ambayo iliangukia kombe la shirikisho ikitokea ligi ya mabingwa ilipangwa katika kundi A sambamba na TP Mazembe ya DRC, Mo Bejaia ya Algeria na Medeama ya Ghana. Katika wiki ya kwanza Yanga ilianza kwa kichapo cha 1-0 kutoka kwa Mo Bejaia na kushika nafasi ya tatu, lakini ikashuka hadi nafasi ya nne katika wiki ya pili na ikaendelea kubakia hapo hadi siku ya mwisho ya msimu. Yanga wakarudi tena kwenye makundi ya shirikisho mwaka 2018 na kuangukia kundi D sambamba na USM Alger ya Algeria, Rayon Sports ya Rwanda na Gor Mahia. Huu ulikuwa mwaka mbaya zaidi kwa Yanga ya Tanzania kwa jumla, kwani licha ya kuanza kwa kichapo cha 4-0 kutoka kwa USM Alger, Yanga ilianzia katika nafasi ya 4 kwenye kundi na ikabakia hapo hadi mwisho wa msimu.
Naam, ni taarifa hiyo ya kuhusiana na vilabu vya Yanga na Simba kwa kile ambavyo vimeweza kufanya katika michuano mbalimbali barani Afrika. Mwanzo mzuri wa Simba umewafurahisha wadau wengi wa soka wakiwemo wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga ambao walishiriki hatua kama hii miaka kadhaa iliyopita. Kenneth Mkapa na Mohamed Hussein Daima walikuwepo kwenye kikosi cha Yanga kilichofuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa mwaka 1998, ili hali Victor Costa na Mpoka alikuwepo kwenye kikosi cha Simba kilichofuzu hatua kama hiyo mwaka 2003. Wote kwa pamoja wamesema mwanzo huu ni dalili njema kwa Simba na Tanzania kwa ujumla, lakini hata hivyo wamewataka wachezaji kutoridhika mapema na matokeo hayo.
Kwanza nawapongeza Simba kwa kupata matokeo katika mchezo huu wa kwanza mashindano ya klabu bingwa Afrika, kwa maana ya kwamba wametuwakilisha vizuri Tanzania na pengine na ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu hakuna timu nyingine upande huu ambayo inashiriki haya mashindano. Kuwaona wapi katika baada ya matokeo ambayo wameyapata, baada ya kuwa wameshinda, maana yake ni kwamba tunaona ishara nzuri ya huko wanakokwenda kwamba wanaweza wakafanya vizuri, na imekuwa jambo zuri kwa katika mchezo wa kwanza huu nyumbani kupata ushindi mkubwa kama ule ambao utawasaidia kama ambavyo wapenda michezo wanajua katika mashindano haya ya makundi, timu ikiweza kupata pointi 9 nyumbani ikapigania pointi 1 ugenini au 2, basi moja kwa moja itakuwa imepita.
Mimi nasema kwanza nawapongeza wachezaji na benchi lote la ufundi. Kikubwa kinachotakiwa Simba wakifanye mechi za nyumbani wahakikishe wanapata pointi 3 muhimu, kwa sababu sasa hivi wanaenda kwenye, sio tena mambo ya mtoano, ni pointi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi, tushikamane, tuisapoti timu kama wawakilishi wetu wa nchi.
Tuisapoti wapate ushindi wa nyumbani, na wakipata ushindi wa nyumbani hata wakienda ugenini, ugenini nako wajitahidi hata draw, hata wakipata draw ni faida kwao, sio? Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, mshikamano ndio unatakiwa na wachezaji kujituma kama walivyocheza jana. Mimi nasema kikubwa wanachotakiwa wakipata magoli wasilizike na magoli madogo waliyopata. Wanatakiwa wakipata nafasi wazitumie zile nafasi kupata magoli mengi. Kwa hiyo kwa sababu mnaweza mkafungana, mkifungana pointi itasaidia nini? Magoli. Unapocheza nje ya uwanja wa nyumbani kuna vitu vingi, figisu figisu nyingi sana zinafanyika, kwa sababu mwenyeji ndo anatawala kila kitu. Kwa hiyo wanatakiwa navyo waviweke vichwani mwao, wajue kabisa tunavyokwenda ugenini kuna mbinu nyingi sana za wapinzani.
Matokeo ya jana ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo ni kikubwa tu wachezaji kuweza kujitambua. Mashindano wanaocheza ni mashindano makubwa na wapo katika kundi ambalo ugumu, kwa hiyo waweze kujitambua. Cha msingi ni kuwa makini tu kwa kila mchezo. Kwa kila mchezo kama mchezaji natakiwa uwe makini na uweze kujitunza kutokana na mashindano yanayocheza ni mashindano makubwa ambayo yanaweza kumgea mchezaji mwanga wa kuonekana zaidi. Simba wako vizuri, nikiangalia Simba wako vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi wachezaji wenyewe kujitambua tu.
Naam, hivi sasa tuelekee kule visiwani Zanzibar. Klabu ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam imeweka rekodi ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa kutoa ubingwa kwa mwaka wa tatu mfululizo. Ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba jioni ya leo umewafanya wanachamazi hao kufikisha jumla ya makombe matano ya michuano hiyo tangu aanze kushiriki rasmi mwaka 2011.
Akwambia kaka, mzigo huu naupokea mimi. Hicho ni kitita cha shilingi milioni 15 wanapokea Azam Football Club, na Balozi Seif Eid, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, anampa Gray Morris kombe lile ambalo wanalitwaa jumla jumla. Azam Football Club mabingwa wa kombe la Mapinduzi 2019, bingwa mara tatu mfululizo 2017, 18, 19, wanarejea na kombe moja kwa moja mara tatu na pewa, wanatengeneza lingine. Kamati ya Mapinduzi mwakani sasa wanajipanga kutengeneza kombe lingine baada ya Azam kulitwaa.
Azam FC walianza kushiriki Kombe la Mapinduzi mwaka 2011 na wakatoka katika hatua ya makundi, lakini wakajipanga vizuri na kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo mwaka 2012 na 2013. Mwaka 2014 nusura watetee ubingwa wao kwa mara ya tatu kama sio KCCA ya Uganda kupindua matokeo kutoka 2-0 na kushinda mabao 3-2 kwenye hatua ya nusu fainali. Baada ya mchezo huo, Fatma Abdullah Chikawe amezungumza na manahodha wa timu zote mbili na kupata hisia zao.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema kwamba nimefurahi, lakini ni mchezo. Kama ulivyosema, ili kombe tulikuwa tukihitaji sana na tulikuwa pia tunataka kufanya historia ambayo haijatokea, umeona? Lakini kwa sababu mpira ni matokeo matatu, tumekubali.
Pamoja na kwamba hapa kuna wachezaji walisalia, lakini benchi la ufundi liliona kuna umuhimu wa ninyi kuongezeka. Mnadhani mmefanikiwa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine licha kwamba mmepoteza mechi hii?
Ya kupoteza ni jambo moja na kuongezeka ni jambo lingine. So mimi naamini tumewasaidia kiwango kikubwa, isipokuwa matokeo ni matokeo. Na naamini tungekuwa labda hata kama tungekuwa wachezaji wote, kama Mwenyezi Mungu alipanga tufunge tungefungwa. Lakini kikubwa tumefight, wameweza kufunga goli tukachomoa, wakapata goli la pili. So ni mchezo. Na mimi nawapongeza kwa sababu tumecheza mchezo mzuri na mwisho wa siku lazima apatikane mshindi.
Jana mmewaona wenzenu, lakini nawe pia ulikuwepo, akapata ushindi mechi ya kwanza, na sasa mnarudi kuelekeza akili yenu kwenye mechi za makundi ligi ya mabingwa Afrika, mchezo dhidi ya AS Vita. Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba hususan ambao walijaa huku Pemba na Zanzibar kwa sapoti mwanzo mwisho?
Kwanza niwapongeze kwa kujitokeza, na pia siwezi kusema nawaomba radhi kwa sababu ni matokeo, isipokuwa sisi wenyewe hatujapenda kupoteza mchezo wa leo. Ila hii imebaki ni historia. Kitu ambacho tunaangalia ni michezo ambayo iko mbele, na mimi naamini kikosi chetu ni kizuri, isipokuwa mechi ambazo ziko mbele nazo ni ngumu zaidi, lakini tuna siku za kujiandaa, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia malengo yetu.
Inshallah. Niko pia na nahodha wa ushindi Azam FC inaendelea kubaki kwa timu bora, bidhaa bora. Hongereni.
Asante sana.
Historia imeandikwa, ubingwa wa tano, ubingwa wa tatu mfululizo, kombe la Mapinduzi. Share na sisi siri yenu.
Mimi nadhani ni umoja tu uliokuwepo katika timu na malengo yaliokuwa tumejipangia. Sababu sisi kama Azamu sisi tunahakikisha kila mashindano yanayokuja tunataka tufanye vizuri. Tunamshukuru Mungu tumeweza kutetea taji letu.
Umekuwepo tangu mara ya kwanza Azam inashiriki kombe hili ukiwa kama mchezaji na mpaka sasa ni mchezaji kiongozi, kwa maana nahodha ambaye unaisoma timu, unaijua, na huenda basi siku moja ukawa sehemu ya benchi la ufundi. Kipi hasa ambacho unakiona kwa Azam FC? Kwa nini kumekuwa na thamani kubwa sana kwenye hii michuano?
Kwanza kwangu mwenyewe najisikia furaha kama ni mchezaji katika mafanikio japo madogo ya Azamu ya muda wote aliokuwepo mimi nimeshiriki. Kwangu mimi ni furaha na historia kwangu. Na pili nasema ni furaha kwa timu nzima kutetea taji hili. Nadhani siri ni umoja tuliokuwepo katika timu, viongozi, benchi la ufundi kwa ujumla, ndio tumeweza kufanikisha hili.
Naam, taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa, endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Baada ya kuanza vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club wamejipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mechi zao za ugenini, wakianza na mchezo wa Januari 19 mwaka huu jijini Kinshasa. Afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori amesema wao kama viongozi wanafanya kila wanaloweza kuandaa mazingira mazuri ya ushindi, wakimwachia kocha kufanya kazi yake ndani ya uwanja, ikiwemo kuwasoma wapinzani kama ambavyo alifanya jana kwenye mchezo wa usiku wakati Al Ahly alikuwa akicheza na AS Vita.
Tunashukuru kwanza, nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wapenzi kwa kuweza kufanikisha ushindi wa jana wa goli 3-0. Ni ushindi mkubwa kwa sababu timu ya Saoura sio timu ndogo, ni timu ambayo imefanikiwa kuingia kwenye makundi na ni timu ambayo imetoa timu kali, imetoa timu ya Ivory Coast na timu ya Mali. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Kwa hiyo tunafurahi tumepata ushindi wetu wa nyumbani. Ilikuwa mipango yetu kwamba mechi zote za nyumbani tuweze kushinda. Safari imeanza jana. Kwa sasa hivi tunajipanga wiki hii tusafiri kwenda Kongo Kinshasa. Mchezo wetu wa pili utakuwa tarehe 19 siku ya Jumamosi mjini Kinshasa. Ni mchezo wa ugenini. Timu ya Vita ni timu ngumu, ilifika fainali ya Confederation mwaka jana, na jana tumeiona pia inacheza na Ahli, ilipoteza, lakini ni timu nzuri kabisa. Kwa hiyo tuna mechi ngumu kabisa siku ya Jumamosi Kinshasa, lakini kocha ameshaiona hiyo timu, sio kwa jana tu, kwa sababu siku hizi tunaangalia, tuna analyze video mbalimbali, kocha ameshafanyia kazi na jana ameangalia pia hiyo timu. Mategemeo yetu ni kwamba atakuwa na game plan nzuri ya kwenda kucheza hiyo mechi ya away. Wakati wa kucheza nje ya nyumbani tofauti na nyumbani. Nyumbani wakati uko kwenye ardhi yako unapanga tofauti, na ukiwa nje mipango ni tofauti, kwa sababu mechi ya ugenini ni mipango tofauti kabisa, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanyia kazi. Wana Simba, tuendelee kushikamana, tuendelee kusupport timu yetu. Timu iko vizuri, vijana wako vizuri, vijana wako tayari kupambana, na ikiwezekana mwaka huu tuvuke makundi tuende robo finali.
Ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara imeendelea leo kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ukipigwa kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam, ambapo Simba Queens wamefanikiwa kushinda mabao 7-0 dhidi ya Yanga Princess, huku JKT Queens wakichukua alama 3 mbele ya Alliance kwa kuwafunga magoli 3-1 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara umemalizika kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam kati ya Simba Queens na Yanga Princess, na Simba Queens wakifanikiwa kushinda mchezo huu kwa magoli 7-0, magoli ambayo yamefungwa na Amina Ali akifunga goli moja na Amina Ramadhani akifunga goli moja, huku goli moja Yanga wakiwa wamejifunga na magoli 4 ya Simba Queens yakifungwa na Mwana Hamisi Omari. Hapa tutapata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutueleza namna gani ambavyo wameutazama mchezo huu baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja huu wa Karume jijini Dar es Salaam.
Mchezo kama ulivyoona, mchezo ulikuwa mzuri na nafikiri kwamba niliwaangalia Yanga katika michezo yao miwili nikagundua matatizo yao na nikatumia uzoefu wao kupata magoli 7. Yanga ukiangalia kwenye midfield yao, midfield walikuwa na mtu mmoja tu ambaye baada ya kuona vile nikaweka mimi viungo wangu kama watano, kwa hiyo kama wamemshinda pale katikati.
Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri kwa sababu wapinzani wetu walituzidi kila idara sehemu zote. Ina maana kipindi cha kwanza tuliingia ovyo, ndio maana tulipigwa goli nyingi, goli 5, tukaenda kujirekebisha, tukaja lakini tukapunguza baadhi ya makosa tukafunga goli 2-0. Lakini all in all Simba ni timu nzuri, wana wazoefu wengi sana kama ulivyoona, na especially madefender walishindwa kumzuia Mwanamisi Gaucho.
Nimeanza kufungua triki kupitia timu yangu ya Simba Queen, na bado nakuwa na changamoto nyingi kubwa sana, kwa sababu hususan mimi ndo nilikuwa mfungaji bora mara mbili. Kwa maana hiyo nabidi nifanye juu chini ili kulinda ile heshima.
Ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo ni matokeo, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw. Kwa hiyo hii ni moja ya matokeo na pia ni changamoto kwetu.
Huu ni mzunguko wa 5 wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara, na JKT Queens wakiongoza ligi hii wakiwa na pointi 15 kwenye msimamo wa ligi hii. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Vita ya mchezo huu ni hadhi ile ile ya Simba Yanga kwa mujibu wa watu ambao walikuwepo uwanjani, mashuhuda wakishuhudia kabumbu hiyo ya Simba Queens na Yanga Princess. Na mchezo wa Alliance na JKT Queens ulikuwa katika uwanja wa Nyamagana kule Mwanza ambako Alliance amepoteza nyumbani. Timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kulipa kisasi baada ya kuifunga timu ya Coastal Union mabao 3-2 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, ambapo timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kupata pointi 3 muhimu dhidi ya timu ya Coastal Union baada ya ushindi wa mabao 3-2. Walimu wa timu zote mbili wameongelea mchezo huo.
Unajua siku zote mchezo wa mpira ukifanya makosa unaadhibiwa kwa makosa. Nafikiri nyinyi mmeona defense yangu na goalkeeper wao wamefanya makosa matatu, tumehukumiwa. Kwa hiyo tumehukumiwa magoli matatu kwa makosa yetu wenyewe. Lazima ni declare, lazima nikiri. Tumefanya makosa ya kiuchezaji na tumehukumiwa na makosa yetu.
Tumekomandi idara zote toka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Kuna makosa kidogo yalifanyika tukaadhibiwa, lakini tumejitahidi kurekebisha mchezo na vijana wamepata pointi 3 ambazo tulikuwa tukizitegemea kwa muda wote.
Mashabiki nao wa timu ya Biashara United Mara hawakusita kuonyesha furaha zao baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja huu.
Tulihitaji sana pointi 3 kwenye hii game ya leo. Tuna game mbili za nyumbani ambazo tunataka tukusanye pointi 6. Wakati tunatoka away kwenda Kagera tukiwa tuna pointi 21 kama wenzetu. Itakuwa ni vizuri sana kwenye games zinazokuja. Maana tukitoka Kagera tunaenda kucheza na Yanga. Tunashukuru sana vijana wetu wamejituma vizuri, na tukiendelea hivi tutatoka huku tuliko.
Mpira umekuwa mzuri, kuna mabadiliko ambayo tunayaona kiuchezaji. Amri Said amekuja na mbinu mpya. Timu inacheza kiufundi, mpira unatoka nyuma unakwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi huu. Tunachoomba hamasa izidi kuongezeka tu, uwanja ujae, wachezaji wacheze vizuri. Tunaamini tutapata matokeo. Game ijayo na Stand tutapata matokeo. Naamini sasa tunatoka katika hatua moja tunakwenda nyingine.
Kwa sababu matokeo yaliyoko sasa ni ya muhimu. Na sisi nashukuru wadau wa Mara, washabiki kwa wingi kwa ushirikiano walionao. Na namshukuru wanampa na mwalimu aliyoko kwa kweli anabadilisha timu kwa utaratibu alionao. Mwalimu ana ushirikiano na watu na tunaomba tumpe support.
Mchezo utakaofuatia ni kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Stendi kutoka kule mkoani Shinyanga. Mchezo ambao utachezwa tarehe 16 mwezi wa kwanza 2019 katika uwanja huu. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Huu ni mchezo wa pili Amri Said anapata ushindi. Lakini kwa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ambaye pia ni mlezi wa timu ya Biashara United Mara amefurahishwa na matokeo ya timu hiyo baada ya kufanya marekebisho katika benchi la ufundi. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo muda mfupi baada ya kukamilika kwa mchezo wa ligi kuu kati ya Biashara United Mara na timu ya Coastal Union kutoka Tanga.
Nataka watu waje Mara waridhike na kiwango cha mpira, quality ya football ambayo Biashara United inacheza. Na nimemwambia kocha mpya Amri na wasaidizi wake, nimewambia kwamba nataka waboreshe kiwango cha mpira, na tulisema bado kiwango chetu kilikuwa kikubwa, tatizo lilikuwa finishing. Sasa unaona sasa hivi hata kwa mechi moja tunapata goli 2, goli 3. Katika mechi 3 zilizopita tumefunga goli ngapi? Tumefunga goli 6 nadhani katika mechi 3 zilizopita. Katika mechi 8 zilizopita hatukufunga hata goli 2. Kwa hiyo somewhere kwenye dirisha dogo hili unaonekana wazi kabisa kwamba kazi tuliyofanya ya kuangalia mastriker wapya na nini na nini imeleta matunda. Kwa hiyo tuko vizuri. Timu kwanza tujue kitu kimoja. Unajua timu ya Biashara United ni timu ya wananchi. Hatuna mfadhili mmoja mkubwa akajitokeza kama Stendi, kama Yanga, kama Simba. Sisi hivi michango hii ya shilingi moja moja tunaiweka humu ndio inayonyanyua biashara. Kwa hiyo ndio nasema hii ni timu ya wananchi, na kwa maana hiyo serikali ya mkoa inaendelea kuwasukuma, lakini tunaendelea kuwaomba na wananchi pia waendelee kutambua kwamba hii ni timu yao, waendelee kutuunga mkono.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kwa takriban dakika 30 za habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema pasi na bugdha ndani yake. Alamsik.